Tunapoona mtu ameharibikiwa, kanisa hili kazi yake ni kujenga walioharibikiwa wawe salama. Hebu leta mic. Leta mic chap chap. Jana nikasikia simu inaita. Nani? Nikasema mimi ni pastor. Uko wapi? Nipo huku. Wapi kunaitwa? Wapi kunaitwa? Wapi kule kwenu? Tarime.
Geita.
Geita. Ah, mimi ni pastor niko Geita. Vipi? Nahitaji mke wangu. Nikamwambia ha. Pastor kwa Geita, unahitaji mke wako, ulimweka wapi? Akasema nimesikia ipo kwako. Ukija hapa utaonekana hata kama ulikuwa huonekani. Amen. Akasema namhitaji aje mke wangu, maana ni muda mwingi sana. Na wakati alisema alifai, limekaa vibaya, aliongea maneno mengi. Sasa hivi anamiss sasa. Amen. Mume wako amesemaje? Mume wako amesemaje? Mume wako
Mume wangu amesema niende.
amesema uende, urudi, maisha yaendelee.
Ni hata kama ni leo akisikia nimeenda, niende hata kama ni leo.
Hata kama leo amesema urudi, maisha yaendelee. Sasa nikamwambia pastor, kuna somo la madhabahu nimesimama muda mrefu kufundisha. Wengine bado pale mzee. Nimesimama kufundisha somo la nini? Nikamwambia pastor, ili mke wako akusaidie kihuduma huyu, hakikisha unamkomboa kwenye madhabahu za ukoo, kwenye mizimu. Naongelea kwenye unijui, lakini naomba unielewe. Bila kuvunja madhabahu akija kazi itakuwa ile ile. Amen. Akaniambia basi baba, sasa basi tufanye hivyo basi, shughulika ili basi tuvunje hayo madhabahu. Nikasema kumbe una akili. Kwa hiyo muda wote nitamwombea huyu na hamtamuona ataenda kwa mume wake sasa. Amen. Amen. Asiye kuolewa. Huyu mama, maiki iko wapi sasa? Huyu mama anarudia tena, anasema ana mengi. Kwanza mambo mengi. Mama mume wake siku moja alifungwa polisi. Kakimbilia hapa muda huo. Amekuja nimepiga pawa kwenda pale, huyo katoka nje. Shuhuda ni nyingi. Uongo kweli?
Kweli.
Na shuhuda nazo nyingi sana huyu mama. Niliwaambia alikuwa anakuja tu siku ya Jumanne, akasema kwa sababu bwana mimi na kofia kichwani, kwa hiyo sipendi kuja nitakuja kuja kwa siri kwa siri. Nikamwambia wewe njoo tu kwa siri, baadaye utajiachia mwenyewe. Sasa kweli kweli nimeshangaa sasa mpaka Jumapili amesema sitaionea haya injili ya Bwana. Kumbe mama alikuwa na walimwekea muhogo wa uvimbe hapa tumboni. Mimi hakuniambia, akajua labda hapa uvimbe huo hautoki. Sasa siku ananiambia baba, nashukuru Mungu kwa kweli vimetoka vitu vyeusi, nikashangaa uvimbe sasa unateketea. Hebu vipi hapo ulikuwa na nini na unaendeleaje? Hebu tupe maelezo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilikuja hapa nina mambo mengi afu makubwa makubwa, ila namshukuru Mwenyezi Mungu tangia nimefika katika madhabahu haya. Uvimbe umeisha, macho nilikuwa sioni, naona. Nilikuwa naumwa mgongo, hata maji ndoo 5 nilikuwa siwezi kuchota. Na vita uswahilini huko sio ya kawaida. Na ninashinda hata jinsi ya kutoka, ila nina vita kila kona. Ila namshukuru Mungu kwa sababu nimeshasimama tayari.
Makofi na shangwe na vigelegele. Yes. Sasa huyu alikuwa hapendi kabisa kuja kwangu, anasema alikuwa hapendi kabisa. Nini? Sio yeye, wale walioweka ule uvimbe walikuwa na kazi na ule uvimbe. Wale walikuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu walikuwa hapendi. Ulikuwa hupendi kabisa kuja hapa.
Nilikuwa sipendi, alinifuata mwenyewe mara ya kwanza nikamkatalia, nikamwambia siji kanisani kwako. Ilipofika shingoni nikamwambia mtu naomba unipeleke kanisani, akanileta. Nikawa nakuja Jumanne tu, siji Ijumaa wala Jumapili siji. Akiniambia tena naambia siendi, sishaenda Jumanne tayari. Lakini sasa hivi mwenyewe nakuja kwa miguu yangu.
Makofi na shangwe na vigelegele. Sikiliza vizuri. Yaani maji yakiwa hapo kwenye magoti unafikiri yataishia kwenye magoti. Baadaye kwenye kiuno, kwenye kiuno sio marefu. Akaona kwenye kitovu, au yanakuja nini? Kwenye kifua, baadaye shingoni nitakufa, twende huko ukafanye homa.
Ndio maana huyu dada walipima siku za nyuma wakasema bandama limeoza. Mnakumbuka wengine? Kwamba nataka wakapasue walitoe, maana umekuwa uchafu, limeozaoza, kwa hiyo walitupe mbali. Akaja hapa analia huyu dada. Sio vizuri? Nikamwambia dada, hii bandama tunaifanya iwe nzima sasa hivi.